Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. E bwana, katika kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anafanya kitu chochote kile kwa ajili ya Nandy, amefunguka wazi na kumpa salamu za pole kutokana na ajali ambayo aliipata siku ya jana, kipindi ambacho alikuwa anasafiri na timu yake nzima, basi ambalo lilikuwa limebeba wanamuziki wengi zaidi, lakini pia wapiga vyombo, tunasema hivyo ni wanamuziki wa bendi ambao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kutumbuiza pamoja na Nandy kule Sumbawanga, mara baada ya kutangaza kwamba wamepata ajali eneo la Mikumi, Morogoro.
HAS_BILLION.
HAS_BILLION nilivyoipata histori kubwa kabisa ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameiandika na alikuwa anaongelea zaidi mara baada ya kuulizwa na maswali. Nikaona pia sina budi kuisogeza karibu na masikio yako ili uweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. By the way, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kunitembelea ndani ya HBTV, mimi naitwa HB HAS_BILLION wa HBTV, I mean HAS then BILLION HAS_BILLION. Na kazi yangu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. So make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na make sure pia umebonyeza alama kikengele pembeni ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Kisha naomba tuungane pamoja kwenye story kamili hii ambayo ujumbe mzito umeongelewa zaidi na Chibu Dangote kuhusiana na Mange.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Of course Nasibu Abduli sasa hivi yuko Kahama, mahali pekee ambapo aliandaa kuperform show ya miaka 10, yani show ya mwaka ambayo itaangaliwa zaidi na watu wengi, lakini pia itakuwa inawakilisha kipindi cha miaka 10 ambayo ameitumia kwenye ulimwengu wa game ya mziki duniani kote. Na by the way, kulikuwa kuna maswali mengi ambayo aliulizwa kuhusiana especially na kile ambacho amekisikia kuhusiana na Nandy ambaye ni maarufu zaidi kama Official Nandy kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na aliongea mengi zaidi, lakini kikubwa ni kwamba alisikitishwa na ajali ambayo Nandy alikuwa ameipata. Chibu Dangote alitoa maneno kama hakuna kitu kinaumiza zaidi kama mpambanaji mwenzangu naposikia kwamba ameumizwa ama amepatwa na tatizo, na tatizo amelipata kipindi ambacho yuko kazini. Ni jambo ambalo linaumiza, ni jambo ambalo linaniumiza zaidi mimi, kwa sababu namfahamu vizuri Nandy ni mpambanaji mwenzangu, Nandy ni mtafutaji, lakini Nandy vile vile ni mwana WCB, yani Nandy ni binti ambaye hana tatizo na WCB. Hiyo ndo kauli ambayo aliachia Chibu Dangote akiwa anafanyiwa exclusive interview siku ya jana akiwa amekaa kwenye helicopter ambayo mnaweza mkawa pia ameiona pia kupitia hapa ndani ya HBTV. By the way, story zote, kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, mimi nitakuwa naisogeza zaidi karibu na masikio yako, so make sure kwamba umetune in hapa kwa kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe na kwa kubonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza ili uendelee kujipatia update zote mara punde zitakapokuwa zimejitokeza. That way, HB HAS_BILLION, that's my name. Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV 24/7 like that way. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.